Kama tumezidisha uprofessionalism tuambiane, kama tubadilishe mbinu za kushindana tuambiane, kwa sababu inaonekana kama uwanjani tunafanya vitu vingi sahihi, tunafanya vitu vingi ambavyo vipo on time, tunajaribu kila mbinu, tunajaribu kila namna ya kuweza kupata matokeo ya dabi, lakini dabi inashindikana. Tunapoteza, tumeshindwa kuhold dakika 90. Tumecheza very good, tumecheza vizuri sana kwa kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha pili tumecheza sio vibaya sana, hasa baada ya Yanga kupata goli. Tumecheza vizuri sana, tumecheza ndani ya kiwango. Lakini nashindwa kuelewa tumekosa bahati au tumekosa nini, ni ufanisi au ndio ile X factor ya Fadlu, kwa sababu ukiangalia goli lao lilofunga sio goli la X factor. Dabi 6 tumeshindwa kumfunga mtani. Dabi 6. Tumekutana na timu ambayo nafikiri leo ndo tumekutana na Yanga ambayo ipo imecheza yani kwa kiwango ambacho ni yani sio kile kiwango kikubwa ambacho tumekizoea kwenye dabi ambayo tunachezaga na Yanga. Tumekutana na Yanga ambayo ipo kwenye kiwango cha kawaida sana. Tumekutana na Yanga ambayo haipo kwenye standard yake. Sijui ni kwa sababu ya kocha mpya na wachezaji wengi wapya, lakini Yanga ya leo ilikuwa kwenye kiwango ambacho ni cha kawaida sana. Lakini kwa bahati iliyo isivyo bahati, tumeshindwa kuifunga Yanga. Tumepoteza dabi 6 mfululizo. It is bad. Ni mbaya. Inawezekana kuna password moja ambayo hatujaweza kuifungua ya kumfunga mtani, lakini kwa timu ambayo tumecheza nayo leo, Simba ilikuwa kwenye ubora mkubwa sana. Changamoto inabaki ile ile, matumizi ya nafasi. Hatutumii nafasi vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi sana, nafasi ya Kibu, nafasi ya Maema, nafasi kama 5 hivi tumetengeneza, nafasi ya Brazak, tumeshindwa kumfunga Yanga. Dabi nyingine, dabi ambayo ilikuwa ina kombe uwanjani, tumeshindwa kumfunga mtani. Inauma, lakini imefika mahali sasa unaenda kuangalia dabi, unaona like it's okay, tuende tu, tufungwe tusifungwe, fine. Ile raha kwamba naenda kucheza na mtani naweza nikarudi na furahi imeondoka sasa. Kwa hiyo tunaenda tu tunacheza dabi, unaona jitihada za wachezaji kweli kutafuta ushindi, unaona jitihada za benchi la ufundi kutaka kushinda dabi, lakini mpaka hapa tulipofika aisee, hawa jamaa tumewashindwa. Tumewashindwa. Kama tumezidisha uprofessionalism tuambiane, kama tubadilishe mbinu za kushindana tuambiane, kwa sababu inaonekana kama uwanjani tunafanya vitu vingi sahihi, tunafanya vitu vingi ambavyo vipo on time, tunajaribu kila mbinu, tunajaribu kila namna ya kuweza kupata matokeo ya dabi, lakini dabi inashindikana. Tunapoteza, tumeshindwa kuhold dakika 90. Tumecheza very good, tumecheza vizuri sana kwa kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha pili tumecheza sio vibaya sana, hasa baada ya Yanga kupata goli. Tumecheza vizuri sana, tumecheza ndani ya kiwango, lakini nashindwa kuelewa tumekosa bahati au tumekosa nini, ni ufanisi au ndio ile X factor ya Fadlu, kwa sababu ukiangalia goli lao lilofunga sio goli la X factor, ni goli ambalo lilikuwa linawezekana kuzuiwa, lilikuwa linawezekana kuzuilika kabisa, lakini tumeshindwa kulizuia. Tumeweza kuzuia move nyingi za hatari, lakini tumeshindwa kuzuia goli ambalo lilikuwa ni piga nikupige. So inawezekana kweli tunahitaji X factor, lakini mpaka hapa tulipo timu ya kushindana ipo, tuna timu ya kushindana kabisa, ila tunashindwa kushindana na Yanga. Siamini kama kuna namna ndani ya uwanja Yanga wametuzidi quality sana, hapana, ila tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio vinatofautisha timu yetu na timu ya Yanga. Timu yao wakipata nafasi moja, mbili, lazima kati ya hizi wakuadhibu. Ila sisi tumepata nafasi nyingi, tunakuwa very aggressive, tunatumia nguvu kubwa sana. Tunatumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta kufunga goli. Wenzetu hawafanyi hivyo. Wanaenda kwenye move kwa utulivu, wanajua wanaweza wakapata goli, wanafanya matendo sahihi, hawawi na pressure, hawawi na haraka. Ila timu yetu tuna pressure kubwa sana. Nafasi aliyopata Shomari nakumbuka, kosa utulivu, kampiga Diarra, Kibu Dennis the same thing. Nafasi ya Hamza hatuwezi tukamlaumu kwa sababu ilikuwa ni free header, aliruka. Lakini siamini kama kweli, yani kweli timu yetu ni mbovu kiasi hicho.
Siamini. Ila kuna details ndogo ndogo sana ambazo zinatushinda. Yanga tuliocheza nayo leo inawezekana ndio Yanga ambayo ipo chini ya kiwango kuliko Yanga zote ambazo tumecheza nazo kwenye hizi dabi sita ambazo tumepoteza. Lakini tumeshindwa kuifunga. Ina maana kwenye timu yetu kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Aidha ni wachezaji wanaingia kwenye mechi wakiwa na pressure sana, kwa sababu mechi zingine hatuchezi kwa pressure kama tunavyocheza hivi. Mwaka jana msimu uliopita tumecheza mpaka finali ya CAF Confederation. Hatukuwa tunacheza kwa pressure kama namna ile. Tulikuwa tunaweza kuwa na utulivu, tulikuwa tunaweza kufanya nini. Japo kweli tulikuwa tunakosa nafasi nyingi. Lakini namna tunavyokosa nafasi kwenye dabi, inafikirisha sana I say. Tunakuwa na pressure sana. I don't know tunajaribu kufanya nini ili tuweze kusaidia timu yetu. Lakini kama ndio ile X factor ya Fadlu, basi hiyo X factor inabidi tuitafute, tuipate, tuilete kwenye timu yetu. Kama X factor ni utulivu wa akili za wachezaji, basi tujue kwamba tunatakiwa tuandae wachezaji wetu kwenye utulivu wa akili. Lakini kama kuna kitu kingine ambacho labda ni cha nje ya uwanja, basi kifanyike. Kufungwa mara sita nayo inachosha. Tujaribu kuangalia namna tunaweza kuisaidia timu. Tunajua viongozi wanapambana sana, wachezaji wanapambana sana, benchi la ufundi linapambana sana. Lakini kufungwa dabi sita mfululizo, kuna vitu ni bahati mbaya, ila kufungwa dabi sita mfululizo haiwezi kuwa bahati mbaya. Imani yangu inaniambia kwamba kufungwa dabi sita mfululizo, unaweza ukawa una quality players, una quality technical bench, una viongozi wazuri, lakini kupoteza dabi sita mfululizo nafikiri inaenda mbali pamoja na hivyo vitu. Inawezekana kabisa kuna kitu kingine ambacho bado tunashindwa kukifanya. Wachezaji wazuri tunao, maybe labda kuna kitu kingine cha kuangalia, lakini timu kucheza tunachezaga vizuri mara zote. We always play good. Tena leo tumecheza vizuri, tumecheza nafasi nyingi. Leo ndo tumecheza na Yanga ambayo haijawa kwenye kiwango chake, lakini still tumeshindwa kuifunga. Well, until next time, tumepoteza dabi ya sita, tumepoteza ngao ya jamii. Season ndo imeanza. Tujikusanye, tutengeneze focus, tuna games hapa mbele zinafuata za kimataifa. Yes, tumepigwa bani ya uwanja, hamna mashabiki, lakini naamini timu yetu inaweza kufanya vizuri. Kuna mambo yale ya Udisongo yanaweza yakatokea. Tuwe makini, tusipoteze focus, tukatafute matokeo, tuisaidie timu. Tusikate tamaa, ndo kwanza msimu umeanza. Tunaweza kufanya vitu vingi tu vizuri. Lakini mpaka hapa tulipofika kwa mpango wa dabi, nafikiri hebu tuachane na hizi dabi kidogo. Nakumbuka msimu uliopita tuliangusha alama 4, alama 2 tuliangusha kwa Coast, sare ya goli 2-2, alama 2 tuliangusha kwa Fountain Gate, sare ya bao 1-1. Tusirudie makosa. Kama tulikuwa tumeshinda zile mechi mpaka tunaenda kwenye mechi ya mwisho ya ligi, Yanga alikuwa ashadondosha alama nyingi, lakini sisi tumepoteza alama nyingi na tumeshindwa kumfunga Yanga. Kwa kama kila kitu kitarudia kama kilivyokuwa msimu uliopita, maana tunaweza uwezekano kumfunga Yanga unapungua kwa sababu ya historia ya mechi zilizopita. Tuko chini.